Fedha alifafanue hili vizuri. Ana maana gani? Ana maana kwamba kila mtu mwenye TIN number atalipa kodi regardless kama ana mapato au hana, sababu ndio wasiwasi mkubwa wa wananchi. Au alikuwa ana maana ya kuingia kwenye mfumo ambao ndivyo ulivyo duniani kote wa kila raia kufile tax returns ili yule ambaye ana kipato alipe kodi stahiki kutokana na kipato chake. Kwa hiyo inawezekana waziri wa fedha wanaita wazungu lost in translation, kwamba hakuweza kulieleza hili vizuri. Kwa ni muhimu apate nafasi hata wakati mjadala unaendelea wa bajeti alieleze hili vizuri, kwa sababu kodi haikusanywi kwa mtu kwamba ukimwona tu hapa Fred basi anatakiwa alipe kodi. Hapana, kodi inakusanywa kutoka kwenye kipato au kutoka kwenye business transaction. Hutozi kodi mtu, unatoza kodi ama kipato au kama kuna business transaction. I don't know business transaction kwa Kiswahili, kama kuna miamala ya kibiashara, ndio kodi zote ni hivyo. Kwa hiyo ama una property yako kama nyumba hivi unaiuza, utalipa kodi, wanaita capital gains tax. Au wewe ni mfanyakazi unalipwa mshahara, na nyinyi ambao ni wafanyakazi mtaona kwenye salary slip zenu kuna pay as you earn. Hulipi kodi an individual, unalipa kodi kipato au business transaction. Sasa waziri wa fedha ni muhimu atoke alieleze hili vizuri kwamba alichokuwa anakielezea ni nini. Ni kuanza mfumo sasa wa kila raia kujaza tax return, na yenyewe sijui kwa Kiingereza inaitwaje tax, kwa Kiswahili inahitaji tax return, watatafsiri huko wabobezi wa Kiswahili, ambao ndio utaratibu wa duniani kote, kila raia kujaza tax return, then mamlaka ya kodi inasema wewe mwaka huu mapato yako yalikuwa ni kiwango hiki na unapaswa kulipa kodi ya mapato kiwango hiki. Au alikuwa na maana ya kwamba ukishapata TIN number, ukishapata kadi ya NIDA, ukapata TIN number, then una asesiwa kodi as an individual, kitu ambacho siamini kama ndio lengo halisi. Kwa hiyo mimi nadhani ili kuondoa hii sintofahamu ambao watu wengi wamekuwa nayo, kuna haja kubwa ya waziri wa fedha ku come out na kuieleza vizuri jambo hili. Inawezekana kabisa kwamba ni a lost in translation, na ni muhimu kuepuka kwenda kwenye hitimisho na kusubiri kupata hayo maelezo. Lakini kama ni swala la tax return ili kila mtu awe na TIN number, ni jambo jema sana, kwa sababu leo ukienda kuanzisha biashara unatakiwa ukatengeneze uende TRA kupata TIN number. Lakini kwa uamuzi huo maana yake ni kwamba ukishakuwa na NIDA automatically unatengenezewa TIN number. Kwa hiyo hutakuwa tena na tabu ya kwanza kuhangaika unapoenda kuanzisha biashara na kadhalika. Sasa je, lengo ni hilo, kurahisisha watu kuwa na TIN number ili iwe rahisi watu kujaza tax returns na kufanya assessment kutokana na mapato, au lengo ni kwamba ukishakuwa tu na TIN number basi wewe kila mwaka kuna hela fulani utalipa serikalini, kitu ambacho sidhani kama maana waziri wa fedha nimesoma naye chuo kikuu cha Dar es Salaam uchumi, mimi nilikuwa mwaka mmoja mbele yake na mimi nilikuwa mwenyekiti wa umoja wa wanafunzi wa economics BUEA, yeye akaja kuwa mwenyekiti baada ya mimi. Hamna mchumi ambaye anaweza akaja na kodi kwa maana ya kodi ya kichwa, sababu haiwezekani duniani. Ni vitu ambavyo ni vya kizamani, hivyo havipo tena, hata sisi Mkapa alikuja akavifuta. Naamini kabisa kwamba hili ni swala lile la tax returns ambazo ndio nchi zote duniani zinafanya na kurahisisha kupatikana kwa TIN number. Lakini kwa sababu hakuna hapa anayejua dhamira hiyo ya waziri, inabidi waziri atoke public hata kabla ya hitimisho la bajeti yake kutoa ufafanuzi wa jambo hili ili kuondoa wananchi wasiwasi ambao wameupata kuhusiana na hiyo kodi ambayo sasa wananchi wanasema ni kodi ya kichwa.